Maisha hayaendi, kila kitu hakisongi, unasubiri muujiza. Leo ninakupa njia tano za kulazimisha maisha yako yatokee. Njia tano za kulazimisha hata maisha ambayo hayaendi wala hayasongi yatokee. Unajua, mafanikio ya maisha hayaji tu kwa watu ambao wanasubiri miujiza, wanasubiri nguvu fulani ya kiroho ije ibadilishe. Lakini kuna njia tano muhimu ambazo binafsi nimefanya utafiti na kugundua ukizitumia kwa kuzilazimisha zitafanya maisha yatokee. Njia ya kwanza kabisa ni kutumia imani yenye matendo. Wakristo wengi, watu wengi wa Mungu wanaomwamini Mungu, tuna imani, lakini imani yetu haina matendo. Sikiliza, Yakobo anasema hivi katika sura ya pili ya Yakobo mstari wa 17 inasema, vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Ukiangalia katika Biblia utagundua ya kwamba kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni kahaba, ambaye yeye alibadilisha maisha yake kutoka katika ukahaba mpaka kuwa bibi yake na Yesu, ambapo tunamwona mwanamke huyu kahaba ana wahifadhi wapelelezi waliokuja kuipeleleza nchi yake, na mwishoni wanampa ishara, wanakubaliana kupeana ishara ya imani. Wanaambia, ili sasa tukuweze kukufadhili utafanya ishara ya imani, utaweka kamba nyekundu hapa dirishani kwako. Na Rahabu alifanya hilo, alifanya tendo la imani. Wakristo wengi na watu wengi ambao tunamwamini Mungu, kamba nyekundu hatuziweki. Ni kweli tunaamini tunaweza tukaokolewa, lakini hatufanyi tendo la imani. Sasa ni nini ambacho unakifanya kama tendo la imani kuonyesha kiambatanisho ya kile ambacho unaamini kitatokea? Sikiliza mpendo wa Mungu, kuna watu wengi ambao walikuwa tu wanasema Rahabu huyu ni kahaba, Rahabu huyu ni kahaba, lakini Rahabu tayari ndo ameshatoka kwenye ukahaba, huyo mwenzako ameshafanya tendo la imani, maisha yake yakaweza kubadilika. Hili maisha yatokee, fanya imani na imani kwa matendo. Kuna kisa kingine cha historia ya Afrika, tena ile Afrika ya Kusini. Kuna rais wa kwanza ambaye alikuwa ni mweusi, alipinga vita ya ubaguzi wa rangi ambao ulikuwepo katika nchi hiyo, Nelson Mandela. Na hakuishia tu kupinga kimya kimya, alifanya tendo la imani, akaondoka, akaanza kuingia katika harakati, mchakato wa kuingia katika harakati wa kupinga vita dhidi ya ubaguzi wa rangi, na akakubali saa nyingine akakaa gerezani miaka 27, tendo la imani hilo, lakini baadaye akaweza kuwa rais wa kwanza wa Afrika Kusini. Mpendo, haitoshei tu kuamini, kuwa na picha kichwani, usiishie tu kuona lile duka lako kichwani. Anzisha, nenda uanzishe hata kibanda kidogo, anzisha hata online. Lazima uanze kwa matendo madogo madogo madogo. Hayo matendo ya imani yataleta vitu viweze kuchomoza. Lakini sababu ya pili ambayo unaweza ukaitumia kama njia ya kuweza kulazimisha maisha yatokee ni pale ambapo unatumia hekima na maarifa sahihi. Mithali 4 fungu la 7, Biblia inasema hivi: hekima ni ya maana kuliko vitu vyote, basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Unaona, watu wengi wanaweza wakawa wanalilia, mimi sina mtaji, mimi sina mtu, mimi sina nini. Lakini Biblia inasema hekima ni kitu cha kwanza kabisa unapaswa kuwa nacho, kwa sababu Yusufu katika Biblia tunaona kwenye Mwanzo 41 fungu la 14 mpaka la 41, Yusufu anapanda kila siku, maisha yake yanatokea kila siku. Si kwa sababu Yusufu aliweza kuwa na nguvu nyingi, alitumia nguvu za kimwili ili kuweza kupata nafasi alizokuwa nazo, lakini ni kwa sababu Yusufu alitumia maarifa na ujuzi aliyokuwa nao. Unajua ni ujuzi gani? Wa kutafasiri tu ndoto. Ujuzi wa kutafasiri tu ndoto. Maarifa sahihi yakamfikisha katika mafanikio yake. Na hivyo Yusufu alipofanikiwa hivyo, aliweza kuwa mtu mashuhuri mpaka leo tunajivunia kwa sababu ya Yusufu. Lakini hata dunia ya sasa hivi ambayo tunaishi 2025 sasa hivi, kuna mtu mmoja anaitwa Elon Musk, ambaye ukimwangalia huyu Elon Musk, yeye aliweza kusoma vitabu yeye mwenyewe vinavyohusu rocket, vinavyohusu mambo ya teknolojia, yeye mwenyewe bila kwenda shule, akasoma tu vitabu, hakusubiri kufundishwa, hakusubiri kwenda kuchukua kozi maalum, yeye mwenyewe akajiwekea ratiba yake ya kusoma, na hatimaye leo tunaona ana SpaceX ambaye ni tajiri mkubwa duniani, ana mambo makubwa ambayo ameyabuni, lakini kupitia maarifa sahihi. Mpendwa, ili kulazimisha maisha yako yaweze kutokea, hakikisha una maarifa na elimu sahihi. Jua namna ya kufanya leo, jua namna ya kufanya wakati huu. Soma vitabu. Kama ni maisha ya kiroho, jua mambo ya Mungu yanaendaje. Kama ni maisha ya kijamii, hakikisha unajua mambo ya kijamii yanaendaje. Kama ni maisha ya kibiashara, hakikisha unajua kuhusiana na biashara. Lakini jambo jingine ni kushindwa vikwazo na uvumilivu. Kwa kawaida, ili ufanikiwe lazima kuna vikwazo, na hivyo vikwazo vinahitaji uvumilivu wako, kwa sababu Wagalatia 6 fungu la 9 Biblia inatuambia ya kwamba tusichoke kutenda mema, tusichoke kutenda mema, tusichoke, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia moyo. Yaani tusipochoka tutavuna. Biblia inatuambia, ina maana kuna saa tutahitaji kuchoka, kuna saa mwili unachoka, akili imechoka, stress nyingi, mambo hayaendi. Lakini wakati huo Biblia inatuambia kupitia mtumishi wake Paulo kwamba katika hayo tusichoke, tuendelee kuyafanya, kwa sababu hata katika Biblia kuna mtu anaitwa Ayubu. Ayubu ambaye huyu Ayubu yeye hapa Ayubu katika maisha yake tutagundua bado alidumu, japokuwa maisha yanaharibika, alidumu kumwamini Mungu, alidumu kufanya biashara zake, alidumu kufuga, alidumu kuzaa. Yaani hakuna kikwazo ambacho kilimkwamisha Ayubu. Ukisoma ile Ayubu sura ya 42 mstari wa 10 mpaka wa 12 utagundua Ayubu hakuchoka na jambo lolote. Lakini katika historia kuna mtu mmoja anaitwa Thomas Edison, jina lake linataka kufanana kidogo na langu ila mimi ni Edison. Alishindwa zaidi ya mara 1000, zaidi ya mara 1000 kabla ya kuvumbua taa ya umeme huyu jamaa. Na huyu Thomas Edison yeye akasema hivi, sikushinda mara 1000 bali nimepata njia 1000 ambazo hazifanyi kazi. Unaona jamaa alivyokuwa na mtazamo chanya. Yaani ameshindwa mara 1000, zaidi ya mara 1000, ila yeye asemi unajua nimejaribu sana nimeshindwa mchungaji, nimejaribu sana pastor nimeshindwa. No, yeye anasema sikiliza, nimejaribu njia zaidi ya 1000 ila nikagundua hazikufanya kazi. Kwa hiyo akaichukua katika positivity, katika mtazamo uliochanya kwamba hizo zimeweza kumsaidia kujua njia iliyo bora na mpya vizuri. Kwa hiyo usikate tamaa, usikate tamaa, endelea. Hata kama vitu havitokei, jaribu tena, fanya tena. Siku moja historia yako itabadilika. Njia nyingine ni kuwa na mtandao wa mahusiano na watu sahihi. Mtandao wa mahusiano na watu sahihi, kwa sababu Mithali 27 fungu la 17 Biblia inasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa ukiwa peke yako. Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Maana yake ni nini? Lazima viwepo viwili vishikamane ili kuweza kufanya matokeo makubwa. Katika mambo ya kiroho tutagundua Yeremia hakujenga ukuta wa Yerusalemu peke yake, alitafuta watu sahihi akawapatia njozi yake, na wale watu sahihi wakaiona njozi yake, wakaweka mikakati pamoja, wakaenda wakafanya pamoja. Hata katika kitabu cha Mwanzo 11 kuna watu waliungana pamoja, wakamtisha hadi Mungu, walimwogopesha hadi Mungu, wakamwogopesha Mungu. Mungu akashuka akasema hawa jamaa wanaenda kufanikiwa, wanaenda kujenga mnara wa Babeli, wanaenda kufanikiwa. Na hivyo Mungu akasema tuwachafue, tuwaondolee umoja. Kwa hiyo hii inaonyesha ili kufanikiwa, hakikisha unaunda mtandao wa watu sahihi. Na nimeshawahi kufundisha ubiri namna ya kutengeneza mtandao wa watu sahihi. Unaweza ukabonyeza linki hapo juu na utaenda kubarikiwa na hubiri hilo. Lakini katika dunia ya kibiashara kuna mtu kwa mfano ambaye anaitwa Bill Gates. Huyu tutamgundua Bill Gates ya kwamba hakujenga Microsoft peke yake.
Lakini alishirikiana na rafiki yake hasa yule Paul Allen pamoja na wengine ambao waliunda kampuni kubwa ambayo imeleta matokeo makubwa. Ni miongoni mwa mtu ambaye amekuwa mashuhuri, alishirikiana na wenzake. Ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali nenda pamoja, nenda na watu wengine. Hayo ni maneno ya hekima. Lakini njia nyingine ya kukufanya ili uweze kufanikiwa, njia ya kulazimisha maisha yatokee, ni kujitoa mwanga kwa kile unachokitaka. Jitoe mwanga kwa kile unachokitaka. Sijui unakitaka nini. Unapaswa ujitoe mwanga. Mathayo sura ya 16 fungu la 25, Biblia inasema hivi: kwa kuwa mtu atakaye kuokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Sasa hii inaonyesha kwa mambo ya kiroho. Ina maana kwa mambo ya kiroho, ili uweze kuipata nafsi yako, kuna saa uwe tayari kupoteza. Utachukiwa, utatukanwa, utaonekana mshamba, utaonekana wa kizamani. Lakini hapo ambapo unapoteza heshima ya kidunia, ndio Biblia inasema utapata heshima pia ya kimbingu. Sasa hivyo hivyo pia lazima ujitoe mwanga kwa kile ambacho unakitaka ili maisha yaweze kutokea. Dada, ninajua unapenda wigi, ninajua unapenda kucha, ninajua unapenda sura nzuri. Kuna saa hayo yote unapaswa uyaache ili uweze kufikia pale, ndugu yangu. Huwezi ukawa mrembo alafu maisha magumu, stress nyingi. Saa nyingine unapaswa uweke hayo maurembo pembeni ili maisha yasonge. Kaka, ninajua wewe unapenda kuwa mtanashati, unapenda kuonekana vizuri, lakini saa nyingine unatakiwa ujitoe mwanga, uthubutu, ujinyime, uache vitu vingine. Saa nyingine unatamani ujenge nyumba, jitoe mwanga, kula vibaya. Kula vibaya. Sema pastor, unasemaje tule vibaya? Soma Mhubiri 5 fungu la 13 mpaka la 14. Nasema mtu mmoja alikuwa anajinyima ili apate kitu cha faida. Saa nyingine utajinyima, saa nyingine hautavaa vizuri, inatakiwa ujitoe mwanga. Watu watakuona una fashion zile zile, lakini kumbe kuna jambo lako ambalo unalitamani. Kuna kisa kimoja cha Biblia ambacho kinatoka kwa Malkia Esther. Huu ni mfano mzuri kabisa ambaye anaonyesha jinsi ya kujitoa mwanga. Esther alikuwa ni malkia, hana taabu, mama watu, ni malkia wa watu, anapetiwa petiwa, anapuliziwa puliziwa, feni AC za wakati huo. Yuko vizuri kabisa, mke wa mfalme. Lakini huyu akagundua ndugu zake wanaenda kuuawa, na hivyo akakubali kuachia. Kama ni nafasi ya umalikia nitaachia. Kuna saa nyingine kuna vitu unapaswa uviachie, ujitoe mwanga kweli kweli, kwa sababu saa nyingine hauwezi ukafanikiwa mpaka uyaachie mahusiano. Saa nyingine unapaswa ujitoe mwanga kweli kweli, uamke usiku mapema kabisa ukajitume ili maisha yatokee, unyanyuke, ujitoe mwanga kweli kweli. Ujitoe mwanga. Saa nyingine sisi wenyewe tunarekodi hapa vipindi, umeme unakatika tumo, video inaharibika. Video kama hii tumerekodi zaidi ya mara 4, inaharibika, unaingia tena. Yaani siku ratiba imeshavurugika, lakini huko ujitoe mwanga. Esther akasema kama kuangamia na niangamie, lakini nitakifanya. Kwa saa nyingine unajitoa mwanga, leo sitakula mpaka hii assignment niimalize. Ikifikia hiyo hali, lazima maisha yatokee, lazima kitu kitokee. Subutu, fanya. Kuna mwanamke mmoja India anaitwa Mother Teresa. Yeye alifanya kitu cha kujitoa mwanga kusaidia maskini India, na aliacha maisha ya starehe, akasema nitaacha maisha ya starehe lakini nitaishi na wahitaji. Akaenda akakaa nao, akawapatia dawa, akawapatia chakula, akawapatia makazi, na hii ilimfanya kuwa mtu ambaye amebadilisha maisha ya watu wengi duniani. Huwa unaona ninapenda kumkoti huyu mtu. Nenda angalia quotation zake. Anaheshimika duniani, lakini alijinyima. Saa nyingine akasema sitaishi huu fahari, nitajitoa mwanga, kama ambavyo Kristo aliacha mbingu akasema no, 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 ninachokitaka ni mwanadamu aokolewe, lazima nishuke. Kwa hiyo saa nyingine vitu vyako havitokei kwa sababu uko kwenye comfort zone. Leo ninakutangazia kuna vitu unapaswa ujitoe mwanga, ujilipue ili maisha yatokee. Sijui ni vitu gani. Inawezekana saa nyingine ni kujinyima kama nilivyoongea kwa aina tofauti tofauti, lakini lazima ujitoe mwanga. Njia hizo tano zitakusaidia kuweza kubadilisha maisha yako. Kuwa mvumilivu, tumia imani na matendo, tumia mtandao wa watu sahihi, lakini pia hakikisha unatumia hekima na maarifa. Jua ulimwengu unataka nini, jua wakati huu nini kinahitajika. Hekima ya ndani kabisa na maarifa vitakusaidia. Jambo la mwisho, hakikisha unajitoa mwanga, jilipue. Maisha hayawezi kutokea pasipo kujilipua. Ninapenda nikuombe kidogo. Tuombe. Baba wa mbinguni, haya mambo ni wewe peke yake ambaye unaweza kutuwezesha. Tusaidie tufanye matendo ya imani. Ni kweli tunaamini tumefanikiwa. Tusaidie tuishi kama tunaoamini kwa matendo ya watu waliofanikiwa. Ni kweli tuna maarifa. Uisha nafsi zetu, maarifa uliotupatia yakaweze kufanya kazi, uyageuze yakawe mafanikio. Bwana, tupatie hekima za kuunda watu sahihi watakaotusaidia kukua pamoja na kusonga mbele. Bwana, tupatie uwezo wa kuvumilia ule wakati ambao magumu ni mengi, majaribu ni makali, lakini tunapovumilia mpaka mwisho kuna ushindi. Tupatie uwezo huo. Hili jambo ambalo ni gumu kuliko lote la kujitoa mwanga, tusaidie Bwana. Saa nyingine tutapaswa kuacha utu wetu, tutapaswa kuacha mwili wetu, tutapaswa kuacha heshima zetu ili maisha yetu yaweze kutokea. Saa nyingine tunapaswa kuikubali aibu ya muda kidogo ili maisha yaweze kutokea. Tusaidie Bwana, tufaulu katika haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki.